Naam. Setilaiti ya kwanza ya Kenya kwa jina Taifa 1 hatimaye ilirushwa angani hii leo baada ya zoezi hilo kufeli mara tatu kutokana na hali mbaya ya hewa. Ripoti wetu Alvin Kaunda anatuarifu zaidi kuhusu tukio hilo la kihistoria.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Engines full power.
Satellite ya kwanza ya Kenya kwa jina Taifa 1 ilirushwa angani kupitia roketi kutoka jimbo la California nchini Marekani. Chombo kilichogharimu shilingi milioni 50 na chenye uzani wa karibia kilo 10.
Technology is getting smaller and more affordable. So by having a nano satellite, which is actually 10 by 10 by 30 centimeter, we're able to pack a lot of capacity, complexity or systems into a small satellite.
Kenya sasa imeungana na nchi nyingine 14 za Kiafrika ambazo zina mitambo ya satellite angani.
So the manufacturing, assembly, integration and testing, we had to do them in Bulgaria. We are looking at building facilities that will enable us be able to do that in the country.
Satellite hiyo ina kamera inayoweza kubaini na kutambua vitu vilivyo umbali wa mita 16 kutoka sayati ya dunia. Taarifa hizo zitawasilishwa katika kituo cha kudhibiti satellite hiyo kuanzia mwezi Juni mwaka huu na zitanakiliwa katika kituo cha Kasarani.
As we will be doing the commissioning, we'll also be doing the finalizing ground station. We are quite at an advanced stage. I can say 90% is done.
Hatua hii ni sehemu ya juhudi za Kenya za kuendeleza utafiti kwa kutumia sayansi na teknolojia ya angani.
So as the satellite appears, they make a handshake and start transmitting. Like the signal just to confirm, yes, that I'm here, I'm here, yes, I'm ready to receive. Then it sends the data.
Asilimia 70 ya vyombo vilivyopo angani vinamilikiwa na sekta ya kibinafsi duniani, ndiposa sekta ya kibinafsi humo nchini ina fursa kubwa ya kujitosa katika shughuli za utafiti wa anga za juu kwa lengo la kuimarisha uchumi wa taifa hili. Satellite ya Taifa 1 itazunguka anga ya Kenya kila baada ya siku 4 na shughuli zake zitaendelea kwa miaka 5 ijayo.
The satellite crosses the equatorial plane at 10:34, that is for us, for Kenya. So in that orbit, we'll be able to image Kenya at the same time every day.
Satellite ya Taifa 1 inatarajiwa kutoa takwimu za moja kwa moja na picha ambazo zitasaidia kufanya maamuzi kuhusu kilimo, akiba ya chakula na usimamizi wa rasilimali za kitaifa na uchumi wa baharini. Kiripotia Dira Magwiji, mie ni Alvin Kaunda.